Hii ni Mtoro TV.
Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalu ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bissahri walhumma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, mathalu lmuminina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na kuoneana kwao huruma, mathalu ljasad, ni mfano wa mwili, idha shtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kinaposhtakia madhara, kikiwa kinaumwa, tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma, basi baki ya mwili ukiitikia kiungo kama hicho kwa kuhisi homa na kukesha. Yani hadithi hii ni falsafa yake ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutaka sisi waumini tuishi na falsafa ya mwili. Falsafa ya mwili ni kwamba ikiwa unywele mmoja unauma, basi viungo vingine 360 haviwezi kusema la, mimi sihisi maumivu, ni yeye peke yake akesha peke yake, la, basi viungo vyote vitakesha. Ikiwa ukucha huu unakuuma, basi hakuna jicho ambalo kwamba litajaribu kufumba usiku, utakesha usiku mzima. Hii ni falsafa adhim sana. Lau sisi Waislamu tungeishi na falsafa hii, basi hivi leo hakuna Muislamu ambaye kwamba ingekuwa analia njaa, hakuna Muislamu ambaye kwamba ingekuwa analia mtoto wake ameshindwa kwenda skuli kwa sababu ya fizi, hakuna. Hakuna Muislamu ambaye kwamba angekuwa analia ametolewa katika nyumba kwa sababu hana kodi na mfano wake. Lakini kwa sababu tumeacha hii manhaj, huu mwongozo ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutaka tuishi. Nafikiri yaliyozungumzwa kuhusiana na sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo ya kaifa biihda kunna tambahu alaiha kilabul hawab, ni mambo mazito, lakini nafikiri hili ambalo kwamba lilozungumzwa hapa mwisho lote linaingia katika sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunasoma sisi watu wa maulidi katika maulidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuhibbu alfuqaraa wa yajlisu ma'ahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiketi na fuqara, alikuwa akiketi nao, akila nao, akicheka nao na mfano wake. Idhan hakuna lugha ambayo kwamba tutaweza kuizungumza ambayo kwamba itaathiri zaidi ya lugha ya vitendo ambayo kwamba tumeonyeshwa. Na tutoe wito tu kwa watu ambao kwamba wenye uwezo. Unajua, mara nyingine mtu anaweza kuwa na pesa lakini akawa anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anaona anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na anaona kwamba anapata thawabu kubwa, kumbe kuna lawama ndani yake. Kwa maana kuna watu wao kila mwaka wanaenda hija, kila mwaka wanaenda umra. Tasikia kwa mwaka mtu ameenda umra mara mbili mara tatu, ana hija 20. Mtu ameketi kabisa, mimi na hija 20 sasa hivi bwana. Shekhe, una hija 20, kwani wewe ni agent? Agent wa hija? Mola Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha hija na umra katika umri ni mara moja tu. Ukishahiji bas, ukishafanya umra mara moja bas, intaha almawdu. Zingine sasa hivi kwanza zimekuwa ni umra na hija za fashion tu, hakuna lolote. Kuna watu wana hija 50, 20, lakini siku ya kiyama watakuta katika vitabu vyao habaan manthura. Utakuta mtu yupo katika Kaaba pale yuko na simu hivi namna hii. Yaani mpaka mambo yamekera, maana yake yametoka katika ile hadi ya. Hapa ndo tupo katika tawafu hapa. Hapa ndo tupo katika Jamratul Akaba. Hapa tupo katika sa'i. Hapa tupo katika, thumma baada dhalika ndo nini? Aposti so. Aha. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba wewe kama ushahiji mara moja basi, ushaenda umra mara moja basi, zile pesa za umra si milioni ngapi zile, chukua njoo mpe Sheikh Haidar kamnunulie bajaji. Tuko vizuri sana. Ushaenda hija basi, zile milioni 15 ngapi, mnunulie bajaji nyingine hapa shekhe hapa.
Ili waweze kujikimu mahitaji. Unajua, kumsaidia Muislamu ni kitu kikubwa sana. Abdullah ibn Mubarak, mmoja katika tabiina na ulamai wakubwa, ametoka na msafara wake, yuenda wapi? Yuenda hija. Lakini anapita njiani, anamkuta mama mjane na watoto wanakula kuku ambaye kwamba alofanya nini? Alokufa kibudu hajachinjwa, yuko jalani ameokota. Baada ya kupata zile taarifa, basi Abdullah ibn Mubarak walichukua gharama zao zile ambazo kwamba walizokuwa wametoka nazo waenda nazo wapi? Hija. Wakafanya nini? Wakampa yule mama, na kisha baada ya hapo akasema hii ndio nini? Hii ndio hija yetu mwaka huu. Wakarudi njiani. Angalia ulama, unajua subhanallah, ilmu ni kitu kizuri sana, na hao ulama ndio ambao kwamba wanatufundisha sisi namna sahihi ya kutafuta radhi za
Hii ni Mtoro TV.